Tukitangaza mbashara kutoka jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni shajara ya Radio Jangwani.
Pesa ya kaunti inaenda wapi? Kwa sababu kaunti si kama ile ya mbeleni bwana. Tunaumia, wanabiashara wanaumia, hata waajiriwa wenyewe walipu mishahara.
Vijana tunaumia njaa, vijana tunalala, vijana tumeshindwa kuoa, tumeshindwa kulipa rent, kazi hakuna town, handout kila wakati, so hakuna nothing inaendelea kwa hii county.
Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Zakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Zakayo.
Tulioipa kipaumbele kwenye shajara ya Radio Jangwani.
Watu 7 waaga dunia baada ya kushambuliwa na majambazi katika eneo la Eledimtu, North County ya Marsabit. Viongozi wa Marsabit washutumu serikali kwa kuchelewa kuzima utovu wa usalama unaoongezeka kila mara. Vijana kutoka kaunti ya Samburu walalamikia kukosa vitambulisho. Na kwenye ruba za kimataifa ni kwamba viongozi wa Chadema Tanzania waachiwa kwa dhamana.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Hujambo msikilizaji na karibu kwenye shajara ya Radio Jangwani awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng. Watu 7 wameaga dunia katika eneo la Eledimtu baada ya lori walilokuwa wakisafiria kushambuliwa na wahalifu saa 5 usiku wa kuamkia leo. Kulingana na DCC wa Marsabit Central David Saruni aliyezungumza na vyombo vya habari kwa niaba ya kamishna wa kaunti ya Marsabit ni kuwa lori hilo lilishambuliwa na watu waliokuwa wamevalia sare za kijeshi kutoka taifa jirani la Ethiopia. Saruni ametaja kwamba mmoja kati ya watu 7 ambao wameaga dunia hajatambuliwa, japo wengine 6 wameweza kutambuliwa. Hata hivyo, Saruni ameweka wazi kuwa watu wawili wanauguza majeraha huku mmoja akiwa katika hali mahututi. Vilevile, msichana mmoja aliepuka shambulizi hilo la usiku wa kuamkia leo.
Jana kwenye muda wa saa 5 tulipata habari kuwa kuna lori ambayo ilikuwa inasafirisha watu kutoka Marsabit kwenda Dukana kupitia njia ya Turbi. Alafu walipofika sehemu inaitwa Eledimtu, hapo kati ya Eledimtu na Forole, wakavamiwa na majangili ambao wanasemekana walikuwa wamevalia sare za kijeshi kutoka upande wa Ethiopia, wakapiga ile gari marisasi, wakaua watu 7.
Kadhalika, Saruni ameweka wazi kuwa shambulizi hilo sio la mzozo wa kikabila bali ni uhalifu kutoka taifa jirani la Ethiopia, huku akiwataka wananchi kutoeneza uvumi ambao unaweza zidisha taharuki. Amewataka wananchi kutoa taarifa muhimu kwa polisi ili kufanikisha uchunguzi.
Vita haihusiani na kijamii kati ya zile jamii zinaishi pale Borana Magabra. Haya ni mambo ya mamilisha za huko pande ya Ethiopia, na kwa hiyo wananchi kule na jamii zote zinaishi kule kwamba tuongojee hatua za serikali kulingana na swala hili, maana wasije wakachukua namna nyingine kwamba ni baina ya jamii moja ama nyingine, kwa sababu haihusiani na jamii. Jamii pale zina mshikamano wa juu sana. Muda sasa tumekuwa na utulivu Marsabit, kuhusiana pia na serikali kwa uchunguzi kufanyika ili tuweze kuhusisha pia serikali ya pande ile mwingine.
Na wawakilishi wadi kaunti ya Marsabit wameendeleza shutuma zao dhidi ya idara ya usalama hapa Marsabit kwa madai ya kuzembea kazini kwa wananchi wakishambuliwa kila mara siku za hivi karibuni. Mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kaunti Tura Ruru ameitaka serikali kutoa ripoti kamili kuhusu kilichojiri huku akitaka majibu ya haraka kwani utulivu ulikuwa umeanza kushuhudiwa siku za hivi karibuni. Mwanahabari wetu Samuel Kosgei anatuarifu zaidi.
Wawakilishi wadi hao wakizungumza na waandishi wa habari katika majengo ya bunge lao wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge hilo Bernard Leakono, wamesema kuwa visa vya mauaji vimeongezeka siku za hivi karibuni, ilhali idara ya ujasusi ipo katika jimbo hili.
Maneno ya insecurity in Marsabit, saa pande ya Moyale kwa sasa, kwa one month tumepata incidents mingi sana kutoka Moyale kushimba dhahabu, kutoka sisi watu kupigwa, kutoka Lentaleo wale wamekuwa kina. It's too much. Actually, we can't understand why all that happens when the government has intelligence. Serikali ya Kenya, intelligence yao, security department ndo wamezembea kwa kazi, because one incident leads to the other one. Hiyo mambo mheshimiwa anasema kushoma trakta, watu kupigwa katika sesi, all that imefanya watu wa leo wauawe, na serikali wangekuwa na intelligence na wangeweza kuzuia. Kuna watu ambao wanakula pesa kwa sababu ya kulinda binadamu na mali yao yote. Sijui wanafanya kazi gani wakati wa Kenya kiasi hiyo kwa Marsabit County wanaumia.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kaunti ya Marsabit Tura Ruru ameitaka serikali kutoa ripoti kamili kuhusu kilichojiri, huku akitaka majibu ya haraka, kwani utulivu ulikuwa umeanza kushuhudiwa siku za hivi karibuni.
Kama viongozi tunasema tuko na huzuni sana kwa mambo ambaye yametendeka. Tunajua mahali tumetoka kama kaunti hii yetu ya Marsabit kwa mambo ya insecurity, tunasema poleni. Asubuhi nilipoamuka niliweza kupigia county commissioner, county police commander, walisema wameelekea huko na tunatarajia watupatie majibu kamili ya mambo ambaye vile imetendeka huko kati ya Forole na Eledimtu.
Mwakilishi wadi mteule Saadia Araru kwa upande wake ameonyesha masikitiko yake kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu zinazosababishwa na wahalifu kutoka nje ya taifa hili, ilhali jeshi la Kenya lipo katika mpaka wa Kenya na Ethiopia.
Ninastajabika sana kuona ya kwamba tuko na jeshi na tuko na border patrol ambaye hatujui kazi gani wanafanya, kwa sababu kama jambo kama hili linafanyika na ni watu wanapiga watu na wanarudi tena nchi jirani, kuna sheria kati yetu na kuna jeshi wanaishi pale hata hapo Forole, na hawangeweza kusaidia watu wetu ati kwa sababu wanangojea amri. Ningewaambia kama hawezi kusaidia watu wetu, hakuna haja ya kukaa na sisi katika Moyale na hata Forole.
Saadia aidha amesema kwa visa vingi vimetokea haswa eneo bunge la Moyale bila hatua mwafaka kuchukuliwa kufikia sasa.
Hata huko Sesi juzi askari walipigwa na askari wetu tu ambaye wako wanafanya kazi yao waliweza kupigwa, na kuna mama mpaka saa hii yuko hospitali pia anaona. Utakuta kwamba tumepata watu, tarakta imechomwa na pia gari ya pasta imepigwa risasi ikiwa ndani ya ploti yake. Pia kuna shule ambayo inaitwa OMC huko Oda, kijana ya Mr. Lee pamoja na bibi yake wamechukuliwa. Hatujui wamepelekwa wapi, hatujui ni kina nani wamechukua hawa. Hatuna furaha kama viongozi wa kaunti hii.
Wakati huo huo, viongozi wa hapa Marsabit wakiongozwa na Gavana Mohamed Ali wamelaani kitendo hicho, huku wakiomba serikali ya kitaifa kupitia idara ya mambo ya ndani ya nchi kuchukulia swala hilo kwa uzito unaostahili ili kukomesha mashambulizi hayo mara moja. Viongozi wengine walioambatana na Gavana Mohamed Ali kwenye mkao na waandishi wa habari katika jiji la Nairobi ni pamoja na Seneta Mohamed Chute, mwakilishi wa wanawake Naomi Jillo Waqo, mbunge wa North Horr Wario Athe, Joseph Lekutono Laisamis, Profesa Guyo Wako Moyale na Dido Ali Raso wa Saku. Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi ni Samuel Kosgei.
Shukran Samuel Kosgei kwa taarifa hiyo. Na serikali imejitolea kupambana na vita dhidi ya matumizi ya mihadarati katika kaunti ya Marsabit. Kulingana na DCC wa Marsabit Central David Saruni, ni kuwa ni swala la mihadarati ni swala linalofaa kuangaziwa kwa undani ili kuhakikisha kwamba linakomeshwa. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani kwa njia ya kipekee, Saruni ametaja kwamba idara ya usalama inashirikiana na washikadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaofanya biashara ya kuuza mihadarati mjini Marsabit, haswa bangi, wanatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Ameitaka jamii kuwataja wanaoendeleza biashara ya mihadarati ili kufanikisha kukamatwa kwao. Kuhusiana na suala la wizi wa mifugo, DCC Saruni ametaja kwamba idara ya usalama imepiga hatua kubwa katika kuhakikisha kwamba wizi wa mifugo unafikishwa kikomo. Saruni amekariri kuwa hilo limefanikishwa na doria za kila mara ambazo idara ya usalama imeimarisha katika maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika.
Tumeweza kuwa na ushirikiano wa karibu sana na jamii husika, hasa hasa kuhusu mambo ya wizi wa mifugo na jamii, kwa sababu hawataki tena mizozo ambao unaletwa na wachonganishi ambao wanakuja kutuibia mifugo, alafu baadaye jamii wanapigana. Tumekuwa na habari nyingi kutoka kwa jamii tofauti, pande ya Borana, pande ya Gabra, pande ya Rendile. Kwa muda sasa miaka 2 tumeweza kucontain mambo ya wizi wa mifugo, na hata kama kuna wale wale wanaonekana, tunapata habari kwa haraka na tunaweka mikakati ya kuzuia hiyo. Na Pale mahali wamejaribu kuiba hata siku moja, kuna mifugo katika hiyo muda nimezungumzia kwamba tumeweza kupoteza mifugo yoyote. Na napenda pia kushukuru wananchi kwa sababu ya kuchagua amani na kuhakikisha kwamba wahalifu wachache hawawezi kuleta machafuko kati ya jamii ambazo zinaishi hapa Marsabit Central.
Huku dunia ikiadhimisha siku ya ndovu hapo jana, wakazi wa Marsabit wametakiwa kutunza ndovu na kuhifadhi mazingira mazuri ya ndovu. Hata hivyo, wakazi hawa wamehimizwa kuripoti visa vinavyotokana na ugomvi baina ya wanyamapori na binadamu. Grace Gumato na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Akizungumza na idhaa hii, James Kimei ambaye ni afisa anayesimamia wanyamapori katika kaunti ya Marsabit ni kuwa ndovu pia wanapitia changamoto kubwa ikiwemo kuwindwa na majangili, akisema ni sharti kila mmoja kuchukua jukumu la kutunza ndovu.
Madhumuni yake ya kuadhimisha siku ya ndovu duniani ni kuangazia umuhimu wa kuhifadhi hizi ndovu, pia kuhifadhi ya mazingira zao na pia kuangazia zile changamoto ambazo hizi ndovu zinapitia. Hii ni kuzungumzia watu ili waje pamoja na kushirikiana katika kuhifadhi hawa ndovu duniani. Uhifadhi wake, World Elephant Day iliweza kuanza katika mwaka 2012 ambayo ilikuwa inaangazia mambo ya uhifadhi wake na pia zile changamoto hizi ndovu zinapitia kama vile uwindaji haramu, uharibifu wa mazingira na pia zile usumbufu kati ya hawa ndovu na wananchi.
Aidha, Kimei ametaja kuwa ugomvi kati ya binadamu na wanyama inafaa kuripotiwa haraka iwezekanavyo ili mhasiriwa aweze kupata fidia kutoka kwa serikali.
Ingawaje kuna changamoto zile zinatokea kupitia hawa wanyamapori, hawa zaidi ndovu na pia wanyama wengine wote, wanyama wote wa pori, ndipo serikali ikaamua ya kuwa ndio tuweze kuhifadhi hawa wanyama zaidi, tuwe na ile ya kulipa ridhaa kwa wananchi wanaposumbuliwa na hawa wanyama kupitia vifo, mashamba zao kuharibiwa na pia mifugo zao kuweza kuuliwa na hawa wanyama pori. Na ndio tunazidi kuomba wananchi wakati wanapopitia shida kama hizi waweze kutupigia ripoti na tuweze kusaidiana na wao. Na wale walio mbali na vituo zetu za KWS wanaweza kupiga ripoti kwa ofisi za chief au naibu wa chief, na wanaweza kutuita kwa watu wowote na tunaweza kufika mara moja na tuweze kusaidia wananchi ili tuweze kushirikiana pamoja na mambo ya kuhifadhi.
Vilevile Kimei amewaonya wananchi wa Marsabit kutochukua sheria mikononi mwao iwapo wanyama wa pori wataharibu mashamba yao, hivyo kuwashauri kuripoti kwa machifu wa maeneo yao iwapo kuna usumbufu wa wanyama pori.
Ni ombi langu tu ni kwa wananchi ya kuwa wasichukue sheria kwa mikononi mwao kuweza kujaribu kuua wanyamapori wanapoleta madhara kwao, kwa vile tuko hapa kusaidiana na wananchi wanapovamiwa na hao wanyama. Ikitokea kama imeingia kwa mashamba zao, imevamia mifugo zao, na tunaomba watupigie ripoti kwa saa ambayo inafaa, na pia wananchi waweze kujaribu kuepukana na mizozo haya ya wanyamapori, na sana kwa wale wafugaji wa mifugo waweze kuhakikisha kuwa wamejenga nyumba ambayo inaweza zuia wanyamapori kufikia mifugo zao. Vile vile waweze kutupigia ripoti wanapopata ripoti kuwa kuna wanyama katika maeneo yao, ili tuweze kuja mapema na tuweze kuzuia kabla itokee chochote.
Nikiripotia Shajara Radio Jangwani, jina langu ni Grace Gumato.
Shukran Grace Gumato kwa taarifa.
Tukitangaza mbashara kutoka jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni shajara ya Radio Jangwani.
Pesa ya kaunti inaenda wapi? Kwa sababu kaunti si kama ile ya mbeleni bwana. Tunaumia, wanabiashara wanaumia, hata waajiriwa wenyewe walipu mishahara.
Vijana tunaumia njaa, vijana tunalala, vijana tumeshindwa kuoa, tumeshindwa kulipa rent, kazi hakuna town, handout kila wakati, so hakuna nothing inaendelea kwa hii county.
Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, Kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Zakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Zakayo.
Tulioipa kipaumbele kwenye shajara ya Radio Jangwani.
Watu 7 waaga dunia baada ya kushambuliwa na majambazi katika eneo la Eledimtu, North kaunti ya Marsabit. Viongozi wa Marsabit washutumu serikali kwa kuchelewa kuzima utovu wa usalama unaoongezeka kila mara. Vijana kutoka kaunti ya Samburu walalamikia kukosa vitambulisho. Na kwenye ruba za kimataifa ni kwamba viongozi wa Chadema Tanzania waachiwa kwa dhamana.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Hujambo msikilizaji na karibu kwenye shajara ya Radio Jangwani awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng. Watu 7 wameaga dunia katika eneo la Eledimtu baada ya lori walilokuwa wakisafiria kushambuliwa na wahalifu saa 5 usiku wa kuamkia leo. Kulingana na DCC wa Marsabit Central David Saruni aliyezungumza na vyombo vya habari kwa niaba ya kamishna wa kaunti ya Marsabit ni kuwa lori hilo lilishambuliwa na watu waliokuwa wamevalia sare za kijeshi kutoka taifa jirani la Ethiopia. Saruni ametaja kwamba mmoja kati ya watu 7 ambao wameaga dunia hajatambuliwa, japo wengine 6 wameweza kutambuliwa. Hata hivyo, Saruni ameweka wazi kuwa watu wawili wanauguza majeraha huku mmoja akiwa katika hali mahututi. Vilevile, msichana mmoja aliepuka shambulizi hilo la usiku wa kuamkia leo.
Jana kwenye muda wa saa 5 tulipata habari kuwa kuna lori ambayo ilikuwa inasafirisha watu kutoka Marsabit kwenda Dukana kupitia njia ya Turbi. Alafu walipofika sehemu inaitwa Eledimtu, hapo kati ya Eledimtu na Forole, wakavamiwa na majangili ambao wanasemekana walikuwa wamevalia sare za kijeshi kutoka upande wa Ethiopia, wakapiga ile gari marisasi, wakaua watu 7.
Kadhalika, Saruni ameweka wazi kuwa shambulizi hilo sio la mzozo wa kikabila bali ni uhalifu kutoka taifa jirani la Ethiopia, huku akiwataka wananchi kutoeneza uvumi ambao unaweza zidisha taharuki. Amewataka wananchi kutoa taarifa muhimu kwa polisi ili kufanikisha uchunguzi.
Vita haihusiani na kijamii kati ya zile jamii zinaishi pale Borana. Magabra ni mambo ya milisha za huko pande ya Ethiopia, na kwa hiyo wananchi kule na jamii zote zinaishi kule kwamba tuongojee hatua za serikali kulingana na suala hili, maana wasije wakachukua namna nyingine kwamba ni baina ya jamii moja ama nyingine, kwa sababu haihusiani na jamii. Jamii pale zina mshikamano wa juu sana. Muda sasa tumekuwa na utulivu Marsabit, kuhusiana pia na serikali kwa uchunguzi kufanyika ili tuweze kuhusisha pia serikali ya pande ile mwingine.
Na wawakilishi wadi kaunti ya Marsabit wameendeleza shutuma zao dhidi ya idara ya usalama hapa Marsabit kwa madai ya kuzembea kazini kwa wananchi wakishambuliwa kila mara siku za hivi karibuni. Mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kaunti Tura Ruru ameitaka serikali kutoa ripoti kamili kuhusu kilichojiri huku akitaka majibu ya haraka kwani utulivu ulikuwa umeanza kushuhudiwa siku za hivi karibuni. Mwanahabari wetu Samuel Kosgei anatuarifu zaidi.
Wawakilishi wadi hao wakizungumza na waandishi wa habari katika majengo ya bunge lao wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge hilo Bernard Leakono wamesema kuwa visa vya mauaji vimeongezeka siku za hivi karibuni, ilhali idara ya ujasusi ipo katika jimbo hili.
Maneno ya insecurity in Marsabit, saa pande Moyale kwa sasa kwa one month tumepata incidents mingi sana kutoka Moyale kushimba dhahabu, kutoka sisi watu kupigwa, kutoka Lentaleo wale wamekuwa kina. It's too much. Actually we can't understand why all that happens when the government has intelligence. Serikali ya Kenya intelligence yao security department ndo wamezembea kwa kazi, because one incident leads to the other one. Hiyo mambo mheshimiwa anasema kushoma tractor, watu kupigwa katika sesi, all that imefanya watu wa leo wauawe, na serikali wangekuwa na intelligence na wangeweza kuzuia. Kuna watu ambao wanakula pesa kwa sababu ya kulinda binadamu na mali yao yote. Sijui wanafanya kazi gani wakati wa Kenya kiasi hiyo kwa Marsabit County.
Wanaumia.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kaunti ya Marsabit Tura Ruru ameitaka serikali kutoa ripoti kamili kuhusu kilichojiri, huku akitaka majibu ya haraka, kwani utulivu ulikuwa umeanza kushuhudiwa siku za hivi karibuni.
Kama viongozi tunasema tuko na huzuni sana kwa mambo ambaye yametendeka. Tunajua mahali tumetoka kama kaunti hii yetu ya Marsabit kwa mambo ya insecurity, tunasema poleni. Asubuhi nilipoamuka niliweza kupigia county commissioner, county police commander, walisema wameelekea huko na tunatarajia watupatie majibu kamili ya mambo ambaye vile imetendeka huko kati ya Forole na Eledimtu.
Mwakilishi wadi mteule Saadia Araru kwa upande wake ameonyesha masikitiko yake kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu zinazosababishwa na wahalifu kutoka nje ya taifa hili, ilhali jeshi la Kenya lipo katika mpaka wa Kenya na Ethiopia.
Ninastajabika sana kuona ya kwamba tuko na jeshi na tuko na border patrol ambaye hatujui kazi gani wanafanya, kwa sababu kama jambo kama hili linafanyika na ni watu wanapiga watu na wanarudi tena nchi jirani, kuna sheria kati yetu na kuna jeshi wanaishi pale hata hapo Forole, na hawangeweza kusaidia watu wetu ati kwa sababu wanangojea amri. Ningewaambia kama hawezi kusaidia watu wetu, hakuna haja ya kukaa na sisi katika Moyale na hata Forole.
Saadia aidha amesema kuwa visa vingi vimetokea haswa eneo bunge la Moyale bila hatua mwafaka kuchukuliwa kufikia sasa.
Hata huko Sesi juzi askari walipigwa na askari wetu tu ambaye wako wanafanya kazi yao waliweza kupigwa, na kuna mama mpaka saa hii yuko hospitali pia anaona. Utakuta kwamba tumepata watu, tarakta imechomwa na pia gari ya pasta imepigwa risasi ikiwa ndani ya ploti yake. Pia kuna shule ambayo inaitwa OMC huko Oda, kijana ya Mr. Lee pamoja na bibi yake wamechukuliwa. Hatujui wamepelekwa wapi, hatujui ni kina nani wamechukua hawa. Hatuna furaha kama viongozi wa kaunti hii.
Wakati huo huo, viongozi wa hapa Marsabit wakiongozwa na Gavana Mohamed Ali wamelaani kitendo hicho, huku wakiomba serikali ya kitaifa kupitia idara ya mambo ya ndani ya nchi kuchukulia swala hilo kwa uzito unaostahili ili kukomesha mashambulizi hayo mara moja. Viongozi wengine walioambatana na Gavana Mohamed Ali kwenye mkao na waandishi wa habari katika jiji la Nairobi ni pamoja na Seneta Mohamed Chute, mwakilishi wa wanawake Naomi Jillo Waqo, mbunge wa North Horr Wario Athe, Joseph Lekutono Laisamis, Profesa Guyo Wako Moyale na Dido Ali Raso wa Saku. Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi ni Samuel Kosgei.
Shukran Samuel Kosgei kwa taarifa hiyo. Na serikali imejitolea kupambana na vita dhidi ya matumizi ya mihadarati katika kaunti ya Marsabit. Kulingana na DCC wa Marsabit Central David Saruni, ni kuwa ni swala la mihadarati ni swala linalofaa kuangaziwa kwa undani ili kuhakikisha kwamba linakomeshwa. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani kwa njia ya kipekee, Saruni ametaja kwamba idara ya usalama inashirikiana na washikadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaofanya biashara ya kuuza mihadarati mjini Marsabit, haswa bangi, wanatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Ameitaka jamii kuwataja wanaoendeleza biashara ya mihadarati ili kufanikisha kukamatwa kwao. Kuhusiana na suala la wizi wa mifugo, DCC Saruni ametaja kwamba idara ya usalama imepiga hatua kubwa katika kuhakikisha kwamba wizi wa mifugo unafikishwa kikomo. Saruni amekariri kuwa hilo limefanikishwa na doria za kila mara ambazo idara ya usalama imeimarisha katika maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika.
Tumeweza kuwa na ushirikiano wa karibu sana na jamii husika, hasa hasa kuhusu mambo ya wizi wa mifugo na jamii, kwa sababu hawataki tena mizozo ambao unaletwa na wachonganishi ambao wanakuja kutuibia mifugo, alafu baadaye jamii wanapigana. Tumekuwa na habari nyingi kutoka kwa jamii tofauti, pande ya Borana, pande ya Gabra, pande ya Rendile. Kwa muda sasa miaka miwili tumeweza kucontain mambo ya wizi wa mifugo, na hata kama kuna wale wale wanaonekana, tunapata habari kwa haraka na tunaweka mikakati ya kuzuia hiyo. Na pale mahali wamejaribu kuiba hata siku moja, kuna mifugo katika hiyo muda nimezungumzia kwamba tumeweza kupoteza mifugo yoyote. Na napenda pia kushukuru wananchi kwa sababu ya kuchagua amani na kuhakikisha kwamba wahalifu wachache hawawezi kuleta machafuko kati ya jamii ambazo zinaishi hapa Marsabit Central.
Huku dunia ikiadhimisha siku ya ndovu hapo jana, wakazi wa Marsabit wametakiwa kutunza ndovu na kuhifadhi mazingira mazuri ya ndovu. Hata hivyo, wakazi hawa wamehimizwa kuripoti visa vinavyotokana na ugomvi baina ya wanyamapori na binadamu. Grace Gumato na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Akizungumza na idhaa hii, James Kimei ambaye ni afisa anayesimamia wanyamapori katika kaunti ya Marsabit ni kuwa ndovu pia wanapitia changamoto kubwa ikiwemo kuwindwa na majangili, akisema ni sharti kila mmoja kuchukua jukumu la kutunza ndovu.
Madhumuni yake ya kuadhimisha siku ya ndovu duniani ni kuangazia umuhimu wa kuhifadhi hizi ndovu, pia kuhifadhi ya mazingira zao na pia kuangazia zile changamoto.